Guard your heart with above all else, for it determines the course of your life. Now, everything that any one of us does, it all depends on what is in your heart. But before then, it comes into your mind what you see, what you hear. The mind is the gateway to your spirit. So whatever gets into your mind through your sight, through your hearing, is deposited into your heart. And the more of whatever you see, you see. And the more of whatever you hear, you hear, the more is deposited into your spirit. Then the resultant is your actions. That is why the Bible says, as a man thinks, so is he. So the Bible is telling us to guard your heart above all else. And I want us to look at a few things, how we are supposed to guard our hearts, how we are supposed to guard your heart. Because the evil you are seeing in the society, in the world today, is as a result of what is filling those people. Because people act with reference to what is filling their heart. Every action is preceded by a thought. So huwezi fanya jambo kabla haujalifikiria. Kosa maandiko yanatuambia kwamba linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda, kwa maana huko ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Na Kizungu ameiweka vizuri ya kwamba guard your heart above all else, for it determines the course of your life. Vile utakavyoishi inategemea yaliyo katika moyo wako, maongeo yako, mazungumzo yako, utendaji wako unatokana na yale yaliyojaa kwa moyo wako. Basi sasa utalindaje moyo wako? Utalindaje moyo wako? Let us go to Philippians chapter 4. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verse 8. There we will see how to safeguard, how to guard your heart. Philippians chapter 4, and we read from verse 8. And now, dear brothers and sisters, one final thing. Fix your thoughts on what is true. One way of safeguarding your heart is by fixing your eyes on what is true. What is tusome kwa Kiswahili? Waefeso 4. Waefeso 4 mstari wa 8. Nataka tuangalie jinsi ya kulinda moyo wako, kwa maana kutoka kwa moyo wako ndiko kunakotoka chemchemi za uzima. Yaani yale mambo tunayoyaona tukiyafanya yanatokana na kile ambacho kimejaa kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kuvaa kwako, kuongea kwako. Wafilipi 4. Angalia mambo machache ambayo yatakusaidia kulinda moyo, because in as much as we want to safeguard our hearts, it's important we that we know the how to safeguard our hearts. Jambo la kwanza, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli. So, ili kutunza moyo wako, wapaswa uzingatie yale yaliyo ya kweli. Kwa maana kama unapenda kusikiza mambo ni ya uongo, unapenda kuhusika na mambo ambayo hayako ya kweli, basi ndani ya moyo wako utajaa uongo, utajaa yasiyo ya kweli. So wewe utaishi maisha ya kudanganya, kwa uongo, kwa maana you consistently hear, see mambo yasiyo ya kweli. Wacha nikwambie hapo kidogo. Kuna wakati mmoja niwahi kuletewa mtoto wa shule fulani nimwombee. Yule mtoto alikuwa akiwa darasani anaweza kuona macho mawili kwa hewa yanakuja mahali yeye alipo ameketi kwa kiti anasoma, macho mawili, jicho ni hili, jicho ni hili, lakini sura haioni. Alafu saa zingine kunaanza kutokea kitu kama kisura hivi, lakini hicho kisura kinakuja kinafanya hivi, kinafanya hivi, watu wanaona macho yanakuja, yaani yanatoka hivi, yanakuja mahali. Anaanza kupiga manduru, anatoka kwa darasa anakimbia. Sasa walimu wanashangaa, huyu mtoto ana shida hivi. Na wewe kuhusu kulinda moyo. Akienda akiongea na walimu anamwambia, akiwa anaketi kwa darasa leo, walimu wengine wote hawaoni, watoto wengine wote hawaoni, na hata mwalimu hawaoni, lakini yeye peke yake anaona macho ndio haya yanakuja, macho ya mawili yanakuja mahali ambayo. Sasa as we are sitting there, ni kuna kitu Roho alinizungumzia. Because even today the Spirit of God communicates. Roho aliniambia huyu mtoto wanaangalia horror films, lakini nikasikia nisimuelezee yeye. Nikamuuliza, unaweza kuita mzazi wako? Sababu na wako wanakaa mbali na mahali hapana wakuja kumuuliza kidogo. Kaenda kaita mzazi wake wa kike, na yule baba yao pia akaja. Basi nikajua this is the right time kuongea na wao, ndio mtoto asaidie. Roho alikuwa ameniambia kwamba huyu mtoto huwa anaangalia horror films. Unaelewa horror films? Saa zingine unaona mtu anakuja kama kiujiuji hivi, anaongea mambo. Anaongea mambo. Sasa na hizo masinema mara nyingi zinaangaliwa wakati mwingine weekend ama wakati mwingine hata kwa siku za kutisha. Sasa nikamuuliza yule mtoto, huwa unaangalia sinema za kutisha? Akaniambia hata huwa tunaangalia zamani. Baba alishtuka. Nikamwambia niwache kuangalia horror films. Hakuna pepo atawakemea, hakuna pepo yuko. This is in your mind. These are imaginations. Sasa zimekuja kutokana na consistency yako kuangalia horror films. Because whatever gets into your mind is whatever fills your heart. And your heart is full. Imagine hata hivyo nikamwambia baba na mshukuru kwa ajili ya huyu mtoto, hakuna watu wale wanawaona, hakuna macho wanaona, ni ametoweka maisha yake. Kama pepo kanisani. Mpaka wale mpaka kesho haoni macho. Si ati kuna pepo nilikemea, hapana. Nilimwambia wacha kuangalia hizo sinema. So ili kulinda moyo wako, makinika na yale mambo unayoyaangalia, mambo yale unayoyasikia, kwa maana kadiri unavyoendelea kuyasikia, Ukiangalia mtu ambaye anakaa na watu waongo, huyo mtu huangalia. Ukiangalia mtu anayekaa na watu waizi, hata kama yeye ni mzuri, akona chembechembe ya wizi, because iko ndani yake. Na ndio unaona maandiko yanaambia sana tujitenge. Jambo la pili, mambo yaliyo ya staha. Ni vizuri uzingatie mambo ambayo you fix your thoughts on what is honorable, mambo yaliyo ya heshima. Usipende kuhusika katika mambo ambayo hayana heshima, mambo yaliyo ya heshima. Ukiona watu ambao wanapenda mizaa, usiwe na uhusiano na wao, usipende mizaa na usihusike katika mizaa. Mara nyingi mizaa inakaa kama ni nzuri. There is no innocent word in the spirit. Usipende mambo ya mizaa, na hata maandiko yatuonya kuhusiana na mizaa. You be safeguarding your heart. And right, mambo yaliyo ya sawa, and pure, and lovely, and admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Je, yale mambo ambayo kwa mfano kama ni movie ambayo unaangalia, hiyo movie ni kama saa hii, nyakati hizi ni nyakati ambazo unaona watu wanaangalia movies ama sinema ambazo unakuta ni kama zina justify ya kwamba mume anaweza kudanganya mke wake na maisha yakawa yuko sawa, ama mke anaweza kudanganya. Those are the films, they are the movies ambazo tunaziangalia. That is what always gets into your mind. Ukiangalia wale watu wanapenda movie za namna hiyo, waangalie vizuri, utakuta wako na chembechembe ya kucheza wake zao, wako na chembechembe ya kucheza wake zao. Because this is what is consistently filling their mind and is deposited in their spirit, their souls, their hearts. Mambo ambayo hayako sawa. Usipende kuhusika, usipende kusikia. Kama wewe unakaa na watu wanatukana, sisi ni kama vijana wengine wanaendesha baiskeli ya matusi, wanatukana. Mtu akifanya tu akitaka kukaribia mwenzake ni kama atamtoa hata tukana, yani kwa rahisi. Kwa sababu gani? Anayesikiza mamake anatukana. So sasa anaiamplify, anaifanya mambo ambayo si ya sawa. Na kama umeyasikia na umeingia kwa kichwa chako, then you pull down those thoughts. Unayaangusha, unayaondoa kwa mawazo yako. Jinsi ya kutunza moyo wako ni kufanya yale ambayo ni sawa, practicing and doing that which is right. It is important that you do that which is right, meditating on the things that are godly. Tafakari mambo ambayo ni mazuri, tafakari juu ya mambo yale ambayo hayakupendeza. Tukifanya hivyo, unakuta ya kwamba unalinda moyo wako. Avoid going to places where you will hear things that are not right. Avoid going to places where you will see things that don't please God. Avoid people that communicate to you communication that haimtukuzi Mungu. Avoid relating with them. Avoid having time, a lot of time with people That don't add value to. Value addition inaingia kwa akili yako kutokana na yale unayoyaona, kutokana na yale unayoyasikia, kutokana na yale ambayo unayafanya. Because they all come, whatever you hear will result into whatever action. And acting in a negative way, in a way that is not pleasing to God, is as a result of what you hear, what you see. Nakumbuka Mfalme Daudi alipokuwa ako supposed kuenda vitani, alibakia nyumbani. When kings used to go to war, Daudi alibakia nyumbani, na akiwa anatembea juu ya dari, Biblia inasema akaona mwanamke anaoga. He was in the right place but in the wrong time. Nyumbani ni palace, ilikuwa ni nyumbani, lakini wakati huo hayuko supposed kuwa palace, ako supposed kuwa wapi? Vitani. Na and you know the story. So jambo lile ambalo nataka nielezee ni kwamba ukitaka kulinda moyo wako, be in the right place, doing the right thing. Be in the right place, doing the right thing. Kila wakati ukiwa mahali popote, jiulize, je, hapa mahali nimeketi, am I in the right place? Yes. But at the same time, am I doing the right thing? Unakumbuka wakati Abeli na Kaini walienda kutoa sadaka. Abeli, Biblia inasema kwamba alitoa sadaka ikampendeza Mungu, lakini Biblia inasema kwamba Kaini sadaka yake Mungu alikataa. Na kuna maneno Mungu alimwambia Kaini. I'm saying this to tell you that it's important to be in the right place, doing the right thing. To be in the right place, doing the right thing. Hebu muulize mwenzako, mahali ulipo kila wakati. Muulize mahali unapokuwa kila wakati ni mahali pasawa? Na kama ni mahali pasawa, je, muulize, na kama ni mahali pasawa, je, are you with the right people? Are you doing the right thing? Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. Now, tunaongea kuhusu kulinda moyo wako. Those that are joining us, we have read Proverbs chapter 4 verse 23. We have also read Philippians chapter 4 verse 8. And we are now reading Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. We can start from verse 3. Genesis chapter 4, verse 3. Genesis chapter 4, verse 3, the Bible says, "When it was time for the harvest, Cain processed some of his crops as a gift to the Lord. Abel also brought a gift, the best portions of the firstborn lambs from his flock. The Lord accepted Abel and his gift, but he did not accept Cain and his gift. This made Cain very angry, and he looked dejected. "Why are you so angry?" The Lord asked Cain. "Why do you look so dejected? You will be accepted if you do what is right. But if you refuse to do what is right, then watch it out. Watch out. Sin is crouching at the door, eager to control you. But you must subdue it and be its master." Unaona vile shetani hufanya? Biblia inasema ukikasirika usiache jua likatua kama ukiwa bado na hasira. Because James chapter 1 verse 20, I think 21 is saying hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. So Kaini amekasirika na amekaa na hiyo hasira, amekaa na hiyo hasira. Na Bwana akamwambia Kaini ya kwamba dhambi iko mlangoni inakuotea, yaani sin is encroaching on you, na inapaswa kuishinda. So Kaini ako pale ameghadhabika, amekasirika kwa ajili ya ndugu yake, na Mungu akamwambia ukitenda mema si utakubaliwa? Akamwambia dhambi iko mlangoni na kuotea. So what the devil does, okay, wacha ni rephrase it. Kaini amefanya makosa, amekasirika, na hiyo hasira amekubali ikae kwa moyo wake, na kwa sababu imekaa kwa moyo wake, sasa hiyo hasira ikazaa mawazo mabaya ya kupanga kumuua ndugu yake, because he entertained the thought. Mpaka Mungu akamwambia inapaswa wewe uishinde na uitawale. So it is you who is supposed to cast down, to take down any thought that is against the will of God. Ukisikia kama kuna hasira, unasema Baba, ninakushukuru kwa sababu ni wewe umesema hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Mimi sasa nakataa kutotenda mapenzi ya Mungu kutokana na hasira. Neno lako linasema furaha yako Mungu ni nguvu zangu, niko na furaha, sitakasirika na chochote. Huyo mtu ni mtu wrong. What are you doing? What you are doing is pulling down that thought. Isikae ndani yako. Ati yule mama, mbona pone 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 anadharau yule mama. Kwani ananifikiria vipi? Kwani nini? Unaona, as you entertain that thought, unaanza kufikiria. Lakini kataa, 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 kataa kila wazo ambalo haipendezi Mungu kutawala maisha yako. Hivyo utakuwa unashinda dhambi, hivyo utakuwa unalinda moyo wako. Ukilinda moyo wako hautatenda dhambi, kwa sababu dhambi kila wakati inakuotea ili uweze kufanya. Na ukifanya tayari itakuwa inachafua moyo wako, na moyo wako ukichafuka, sasa utaanza kuwa na mambo mabaya yatakayokuwa yako moyoni mwako. Mwambie mtu, linda moyo wako, linda moyo wako kama vile mwambie mtu, linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, kwa maana kutoka kwa moyo wako kunatoka chemichemi Ya uzima. So your life depends on what is in your heart. Na ndio naona maandiko yanasema katika Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 19 ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Unapomwangalia Sauli, King Saul, yeye ni mfalme na Daudi amekuja kijana aweze kuimba nyimbo za kusababisha pepo watoke, lakini Sauli kwa sababu amejaa, moyo wake umejaa hasira, ghadhabu, akawa anataka kumuua nani? Kumuua Daudi. Na ikawa ni kila siku wakiketi hivi anataka kuunganisha na kila wakati. So what happened? Ikawa sasa nao kila wakati pepo wabaya wanakuja. Na unaona vile baadaye Sauli alimaliza maisha. Alikufa. But maybe hata ingawa alikuwa anakaa huko kwa misitu, anakimbia, anakaa kwa mapango, lakini baadaye huko tu kawa kuna amani, na kwa sababu ya kulinda moyo wake kwa kuwa kwa sifa kila wakati, wale watu waliomwendea akiwa huko mafichoni, akiwa huko kwa mapango, Biblia inasema waliingia wakawa watu. Ukilinda moyo wako kutoka kwa moyo wako, chemchemi za uzima, chemchemi za uzima, there will be flowing life from you. And that is why njia nyingine ambayo inaelekeza kuweza kuhitaji ni kwamba kulinda moyo wako, waweza kulinda moyo wako kwa kuwa na amani kwa watu wote, kuwa na amani kwa watu wote. When you have peace with everybody, have peace with everybody. Na hiyo hali hauwezi kuwa nayo kama hauna uhusiano na Mungu. If you don't have fellowship with God, when you have fellowship with God, your heart is in harmony with God, the Spirit of God, and of course God orders your life. When God orders your life, ni vitabu na unakuwa na amani moyoni. Ndipo utakuwa unalinda moyo wako. Waweza kulinda moyo wako kwa kuwa na ushirika na Mungu. Waweza kulinda moyo wako kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, hakuna nafasi ya pepo kukaa ndani yako. Uoga huwezi kaa ndani yako kwa sababu tunajua watu uoga, lakini wa upendo, wa nguvu na akili timamu. Unaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kulinda moyo wako kupitia ujazo wa Roho Mtakatifu. Because the Spirit of God is the Spirit of truth. He will order your steps. Unakuta ukienda mahali ambapo si sawa, anakupatia information kwamba hapana, you're not supposed to be here. Utakuta hauna amani. Hivyo sasa utakuwa umelinda moyo wako. Sema Baba yangu, sema Baba yangu, nakuomba unijaze Roho wako Mtakatifu, ili Roho wako Mtakatifu anisaidie kulinda moyo wangu.
Baba yangu, Baba yangu, nakuomba unijaze Roho wako anisaidie kulinda moyo wangu.
Simama kwa miguu yako. Stand in your. Guard your heart with all diligence. Linda moyo wako. Kuna mambo matatu umejifundisha wawezaje kulinda moyo wako. Jiepushe na watu ambao hawana uwezo. Yale mambo unayoyaona, yale mambo unayoyasikia. There is so much evil, social evil. There is so much communication kwa mtandao. So many people are not doing the right things because why?
There's so much education, communication, negative information kwa mtandao. Lakini leo wengi wetu imekuwa sasa, hata unaona watu wameibali ya mtu anachukua kijiko kimoja, iko hapa kijiko hapo, anapiga TikTok, hata hajui kama anaweka hapa. Yaani we are so much. Kwa sababu hata watoto siku hizi, Bwana asifiwe. Siku hizi, and I'm not saying that to be bad intentions. Nasema hivi, siku hizi ni rahisi kula chakula kwa mdomo wako. Okay, basi. Nasema hivi, siku hizi ni rahisi kula chakula kwa mdomo wako. Nasema hivi, ni rahisi kukuta watu, mtu hata ukaongea na yeye hakujua kuna wahamiaji, kwa sababu alikuwa yale mambo anaangalia hata yale uhusiano. Linda moyo wako kwa kweli vile vitu ambavyo hata usiku saa zingine unakuta mtu ameanguka. Sasa umeanguka, ugonge hapo, umeanguka, uangalie TikTok ya mwisho ilikuwa inaisha wapi. Mwambie Mungu, linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Ni sawa, hata mitandao tunatumia kutangaza habari njema, lakini sasa wengine hata wanakuta haya kukua kama sasa hivi kwa tunasoma Genesis. Saa hiyo mtu akifungua Genesis ako na data imetokea kama hapa imetokea hata mwingine tu kutukutu. Na unaona sasa anaangalia kutukutu hapa anaangalia Genesis. Sasa wewe unaanza hiyo, unaanza uamuzi, nimedata au unafikia kwa. Sasa uamuzi ni wako. Mwambie mtu uamuzi ni wako. Mwambie ukitaka kuishi vizuri, linda moyo wako. Na by the way, you know you can you have to know na mikono yako to be worshiping, sometimes you internalize the word of God. Ni nini ambao unaona kitu ya kama kuna dhambi ambayo unasikia ya kwamba Bwana nisaidie. There's so many times you find now people are in prayer. Anaangalia hapo kunatokea sasa amekatiza tayari maombi. Linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Linda moyo wako hata kuliko akaunti yako. Linda moyo wako kuliko hata nguo zako, kuliko vyote. That is how serious God wants. Because hapo ikichafua moyo wako, maisha yako yatachafuka. Let us pray in tongues, just pray in tongues as you internalize the word of God. Mwambie Bwana akusaidie kulinda moyo wako. Waweza kulinda moyo wako kwa kutafakari neno la Mungu. Waweza kulinda moyo wako kwa kuepuka vikao ambavyo visivyo sawa, kuachana na watu ambao hawaenendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Waweza kulinda moyo wako kwa kuzingatia yale yaliyo ya sawa, yaliyo ya heri, yaliyo ya staha, yale mambo ambayo ni ya sawa ukiyazingatia, then doing those things, utakuta ya kwamba unalinda moyo wako. Yale mambo unayaona, yale mambo unayasikia, hata yale mafundisho unayoyasikia. Sasa hivi mafundisho ya uongo yako so rampant, practices ambazo si sawa, wachana nazo, zile ambazo you can only know the right one by reading the word of God. Asante Bwana.
Niambie utakalo Bwana,
Asante Bwana. Asante Bwana. Inua tu mikono yako as we worship God.
nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, Nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Baba niambie, niambie,
Utakalo Bwana,
Yesu nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu
nakuhitaji Bwana maishani mwangu,
Baba niambie,
niambie utakalo Bwana,
Yesu nipe nguvu,
nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu,
Baba niambie,
niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda
majaribu.
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu,
Baba niambie,
niambie
utakalo Bwana Yesu nipe nguvu
nipe nguvu
ya kushinda
majaribu. Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana akusaidie kuweza kushinda majaribu kwa kulinda moyo wako. Naona watu ambao hawakulinda mioyo yao waliweza kupata madhara. Daudi hakulinda moyo wake, alipata madhara. Hakikisha uko mahali pa sawa, wakati wa sawa, mahali pa sawa. Pia Bwana akusaidie, Bwana akusaidie kulinda moyo wako. Bwana akuongoze neno lako, elekeza hatua zako zisijipate mahali ambapo hapakupendeza. Bwana, kwa utukufu wa jina lako, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Father, we thank you for the word. We pray that you help us to safeguard our hearts with all diligence, so that we'll be able to do your will and desire for your glory and for our benefit in Jesus' name. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana kelele. Na sifa moja kushangilia Bwana. Sifa moja kushangilia Bwana. Sifa moja. Sifa moja kushangilia Bwana. Sifa moja kushangilia Bwana. Sifa moja, sifa moja. Sifa moja. Na utembee Bwana. We have every reason to celebrate Jesus. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda ya ajabu. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda ya ajabu. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda ya ajabu. Piga mikono juu. Piga makofi. Shangilia Bwana, Bwana, shangilia Bwana, ametenda ya ajabu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, Shangilia Bwana, ametenda ya ajabu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, ametenda ya ajabu.